Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, ikiwa leo ni Mshikemshike wa kwanza kabisa tunakutana katika mwaka huu wa 2023. Karibu. Kikosi cha Singida Big Stars kimeendelea kujifua visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Mlandege siku ya Ijumaa katika uwanja wa Amani Zanzibar, mchezo ambao utaonyeshwa mubashara kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD. Kocha msaidizi wa Singida Big Stars Mathias Lule amesema kikosi chake kipo tayari kwa mchezo wa fainali na watapambana kuhakikisha wanatimiza malengo yao kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi kwa kutoa kombe hilo.
Game tunaipeleka kama fainali. Fainali ni game ya mwisho, so tunajiandaa kuona namna tunaweza kupata matokeo mazuri kutoka kwa hiyo game. Kila game ambao nafuata ina ugumu wake na ulaini wake. Siwezi kuambia tulifunga wakati tulifunga Azam goli 4 na hii timu tunaenda kuwafunga goli 4. Kila game tunaifuata ambayo iko. So tunaingia hiyo game tunajua ni game ngumu, lakini tunaingia kutafuta mabao, kuona namna tunaweza kupata matokeo mazuri kutoka kwa hiyo game. Kizuri zaidi kwenye timu yetu tuna umoja, umoja kutoka wa viongozi na sisi benchi la ufundi, wachezaji, tunaendelea na huo umoja, na huo umoja utasaidia kubeba kila kitu, kuona namna tunaenda mbele.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumejiandaa vizuri kwa kuanzia mechi yetu ya kwanza mpaka mechi yetu ya nusu finali. Target yetu tuko pale kwenye target yetu ambayo tunahitaji na mpaka tumeingia finali tumejiandaa vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Sasa hivi mashabiki wa timu ya Mlandege ya visiwani Zanzibar wametamba kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi msimu huu kutokana na ubora wa timu walionayo sasa ambayo imeweza kumtoa Simba. Hivyo Singida Big Stars hawawezi kufurukuta kwenye fainali hiyo. Hassan Ahmedi akiwa maeneo ya Mnazi Mmoja Zanzibar ametuandalia taarifa ifuatayo.
Niko kwenye maeneo ya mjini hapa, maeneo ya Mnazi Mmoja Zanzibar, kuzungumza na mashabiki mbalimbali kufahamu kwa kina ni kipi ambacho wao wanakisema kuelekea kwenye mchezo wa fainali. Na bahati njema nimekutana na mashabiki wa Mlandege, tuwasikie wao wanasemaje kuelekea kwenye mchezo wa fainali, mchezo mgumu kweli kweli, mchezo ambao ni wavuta ni kuvute. Nitakwenda kuzungumza nao kwa pamoja kufahamu kwa kina wanasema nini kuelekea kwenye mchezo huu mgumu kabisa ambapo Mlandege wako nyumbani. Hii ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na mashabiki wengi kweli kweli visiwani Zanzibar, na wao wanaamini kabisa kwamba siku ya fainali itakuwa ni siku ya kwenda kuchukua mwali kwenye uwanja wa Amani Zanzibar, baada ya kupita miaka mingi kweli kweli timu za Zanzibar kushindwa kutoa fainali hizi za Mapinduzi. Ameshinda kwa penalty.
Ndio, jana tumeshinda kwa penalty. Ni mujibu ya matokeo ya mpira, kwa sababu katika mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kushinda. Kwa hivyo hata ile hatua ya mapenalty ni hatua nzuri pia tuliofikia kama Mlandege, na ni hatua ambayo ni matokeo ya mpira. Kwa hivyo jumla ni matokeo ya mpira katika ushindi uliopatikana jana.
Mmeshindwa kupata matokeo kwenye open play dakika 90 mpaka penalty.
Ya mechi kwa sababu ilikuwa ni nzuri sana na mechi ilikuwa ni ngumu, kwa sababu ni wapinzani wetu nao walikuwa wanajua jinsi gani tunahitaji sisi na wao tulikuwa tunawajua jinsi gani wanahitaji. Kwa hivyo ilikuwa ni vuta ni kuvute pale. Kwa hivyo unapokuwa ni mechi ni ngumu, matokeo yoyote kwenye mpira yanakuwa yanajitokeza.
Mmeridhishwa mlivyocheza jana?
Ya, kwa binafsi yangu mimi niseme nimeridhishwa na wachezaji walivyocheza, wamejitolea, wamepambana kwa kadri inavyowezekana na Mungu amewajalia. Na hii ni salamu kwenda kwa Singida Big Star kuambia kama bwana, mnakuja kukutana na Wazanzibari ambao hawana shaka yoyote na ubingwa ambao wanaohitaji.
Eh?
Ya, ni ubingwa ambao utakaopatikana kupitia Mlandege, hiyo haina wasiwasi. Maana kuna kitu tumewaandalia hawa Singida Big Star. Kuna dua hiyo ambayo tumeiandaa Wazanzibari inaitwa Rafal Bala. Kwa hivyo litawakuta balaa siku ya Singida siku ya tarehe 13 kwenye uwanja wa Amani.
Inaitwaje?
Rafal Bala, hiyo ni dua hatari sana. Tukipiga na Zanzibar hiyo, basi Singida akifika pale analala chali, tunamchukua mwari wetu pale, watoto wa Mlandege. Hatuna wasiwasi, hatuna mbambamba, tupo tumeimarika kabisa kabisa.
Bana, kuna kitu kinaitwa Rafa Albala.
Ndo dua hizo. Ziko nyingi tu hizo, lakini yeye kataja moja tu.
Nyingine?
Alhamdulillah inaitwa hiyo. Alhamdulillah.
Hiyo ikoje?
Hiyo lazima kuna kuswali uisome. Hiyo lazima kuna kuswali uisome kama ndo yatavyowakuta Singida Big Star.
Mnaweza Singida?
Na waonea huruma sana kwa sababu sasa hivi tena tushachanganyikana, tulikuwa tumeliacha jambo, lakini sasa hivi sote Tuko Mlandege na sisi toka nusu, toka jana nimezungumza mimi nilivyokuja kwa jua nikazungumza. Jamani we, sisi tumeitoa Simba inakaa mjini. Tumeitoa Simba inakaa mjini. Hata tushinda mtu na Mungu anakaa huko mpaka aende kwa basi.
Mkawatoa na Mungu jana.
Tukawatoa na Mungu jana. Sasa tumekutana na Singida. Nashukuru sana tumekutana na Singida kwa sababu Singida timu ya kawaida tu. Timu inunuliwa juzi tu. Mlandege ni timu ya siku nyingi sana.
Na France Kazadi.
France Kazadi ndio, kwa sababu tumeona magoli yake. Anafunga vikipa vitoto. Sababu kipa alomfunga mtoto tu ule. Kipa kutoka timu B yule ni mtoto mdogo sana. Lakini sisi tuna kipa sasa hapa professional sana za kucheza Simba, za kucheza Yanga, anaweza kucheza Mtibwa Sugar.
Kwa mna hakika mtachukua ubingwa?
Mimi nina uhakika na kesho nilizungumza toka juzi. Sijawahi kwenda Amani mimi mpaka Mlandege aingie finali.
Tangu finali zimeanza mwaka huu sijakuona uwanjani.
Nalitoa ahadi jana, finali nitakuwa na zangu Amani kuangalia mimi Mlandege Sports Club wanavyobeba kombe, sababu miaka mingi sana kombe la Mapinduzi timu za Zanzibar hazijachukua. Tunachekwa sana, tunaonewa sana, watu wanakuja wanabeba kombe wanaenda zao, watu wanakuja. Lakini msimu huu nashukuru imeingia Mlandege finali, na kesho kutwa tarehe 13 tunaubeba mzigo, tunaondoka nao mzigo unapanda kabisa mdindiko, kwa sababu sie shughuli yetu mdindiko, ndio unasikia mdindiko wa Mlandege ule.
Ni mashabiki wa soka hao kule visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Morogoro, mashabiki wa soka katika mkoa huu wametoa maoni yao kuelekea katika mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi utakaokutanisha Singida Big Stars dhidi ya Mlandege.
Tathmini yangu mpaka sasa naona kwamba Zanzibar nao ni wakati wao kubeba kombe, kwamba Mlandege hawana mpinzani mpaka sasa kwa timu iliyobaki, kwa sababu Big Star kama Big Star wamechuana huku bara huku michuano mingi tumeona, na wameenda kwa Mapinduzi Cup, wamekutana na timu za visiwani kule, mpambano wao tumeuona wanavyopambana na mpira wao wanavyocheza. Kwa hiyo hawana vigezo vya kusema kuwatisha Mlandege. Mlandege ili kombe ni la kwao, na safarini Wazanzibari kufurahi.
Big Stars kombe anachukua. Big Stars anachukua tena kwa magoli mengi. Mimi nahisi anaweza kafika hata aliofungwa ananilia. Aliofungwa Azam inaweza kapita. Kikosi cha Singida ni kizuri. Singida kikosi kizuri. Mimi nahisi Mlandege sio level yake kabisa Singida. Mlandege atajutia kwa nini kaingia finali, ila tumpe hongera yake, naye kajitahidi. Kajitahidi alikotoka mpaka kafika finali. Kajitahidi.
Michuano ilikuwa mizuri sana sana, sio kidogo. Isipokuwa tu mpira, asilimia kubwa mpira ni mchezo wa wazi. Mchezo wa wazi kila mtu anaona. Umeona? Kwa hiyo aliyejiandaa vizuri ndio aliyefanya vizuri. Ila aliyemtoa Yanga anaweza akachukua ubingwa.
Mlandege nimefurahi sana kuingia nusu finali, lakini Big Star timu wanayo nzuri, lakini Mlandege nimeisifu sana, lakini na asilimia zote kwamba Mlandege kombe watachukua.
Vinara wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Yanga Sports Club wapo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa wachezaji wawili wa kimataifa ambao wataongeza nguvu kwenye kikosi chao ili kufikia malengo ya kutetea mataji yao pamoja na kufanya vizuri kwenye michezo ya hatua ya makundi ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF.
Bado hatujamaliza kwenye dirisha la usajili. Dirisha la usajili hili dogo, nimekuwa nikiwaambia mara kwa mara, dirisha ambalo linahitaji utulivu zaidi, na sisi kwa sababu tuna benchi la ufundi ambalo linafanya zile critical analysis kujua wapi ambao kunahitajika maboresho kwenye kosi yetu. Nyie wote mmekuwa mashuhuda, tumemuongeza Mudathir na mmeona performance yake kwenye Kombe la Mapinduzi akiwa hajacheza pamoja na ile timu muda mrefu, lakini individual ulikuwa unaona quality ambazo yuko nazo. Ni long distance passer, alikuwa anapiga pasi mita 20 30 na zinafika kwa muhusika, vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji kwenye base yetu ya midfield. Tunahitaji mtu ambaye anaweza kaa box to box zaidi. Kwa hiyo ni critical analysis ambayo ilifanywa na benchi la ufundi, tukaanza na Mudathir. Kwa kuelekea bado siku 5 hapa dirisha lifungwe, na sisi tumewaambia mashabiki na wanachama wetu kwamba hatujamaliza usajili. Wako wachezaji wengine wawili wa kimataifa watashuka na tutawatangaza. Ni swala la utaratibu tu kuwekwa sawa. Kwenye hizi siku 5 hapa tushavuka ile stage ya kuidentify huyo mchezaji. Sasa hivi tupo kwenye stage, sababu unajua huyu mchezaji ambaye tunawachukua wapo kwenye klabu zao, kwa hiyo wanacheza kwenye mashindano yao. Kwa hiyo kuna mazungumzo ya namna mbili, kuna mazungumzo ya klabu na klabu, alafu kuna mazungumzo ya klabu na mchezaji wenyewe. Kwa hiyo kwenye hizi siku 5, kwa taarifa ambazo ni rasmi, tuko zaidi ya 90% kukamilisha hayo madili. Kwa hiyo inshallah Ndani ya muda mfupi hapa tutatambulisha wachezaji wetu. Ni wachezaji wawili wa kimataifa, wachezaji wenye quality kubwa ambao naamini watakuja kuiongezea quality Young Africans na kuongeza pia mvuto wa ligi yetu, kwa sababu ni wachezaji wakubwa sana kwenye bara la Afrika.
Kwa upande mwingine, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema mara baada ya kikosi chao kutolewa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, sasa kinatarajia kuingia kambini siku ya Alhamisi kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya Ligi Kuu ya NBC inayotarajia kuanza tena wikendi hii.
Baada ya kuondoka kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, kikosi kitarejea rasmi kambini siku ya Alhamis tarehe 12, na hawa ambao watarejea tarehe 12 ni wale ambao hawakushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Wale ambao wameshiriki Kombe la Mapinduzi na wapo kwenye program za senior team watatakiwa kuripoti tarehe 13. Kwa hiyo wameongezewa siku moja ya kupumzika. Kwa tunaamini mpaka kufika tarehe 13 inshallah, kwa maana siku ya Ijumaa kempi yetu itakuwa imeshasheheni wachezaji wote na tutaanza maandalizi rasmi kwa ajili ya mechi za ligi kuu ya NBC, lakini pia maandalizi ya kombe la Azam Sports Federation, lakini pia maandalizi kwa ajili ya kombe la Shirikisho Afrika ambalo tupo kwenye hatua ya makundi.
Bado yapo mengine mengi ya kuyafahamu katika Mshikemshike Viwanjani, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi. Tafadhali usiondoke. Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Timu ya Dodoma Jiji FC imeinasa saini ya mshambuliaji wa kimataifa wa Ghana Steven Sey, ikiwa ni sehemu ya kuboresha safu yao ya ushambuliaji ambayo ilionekana kuwa butu kwenye mechi za mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. George Mbara ana undani wa taarifa hiyo.
Taarifa za Sey kumalizana na matajiri wa Zabibu zimeanza kuzagaa mapema Jumanne, hivyo tukamsaka mtendaji mkuu Fortunatus John ili kupata uthibitisho.
Tumerelease taarifa leo za kumsajili Steven Sey kutoka Misri. Ni mchezaji ambaye tuna imani atakuja kuongeza kitu na kuongeza changamoto kwa wachezaji ambao tuko nao, lakini kwa mujibu wa hiyo ripoti ya walimu bado kuna maeneo hasa kwenye eneo la attacking midfielder na eneo hilo tena ushambuliaji, kuna mapendekezo mengine ambayo walimu wamewasilisha kwetu. Kwa hiyo kitu ambacho nakufanya sasa ni kufanya mazungumzo na wachezaji hao husika ambao walimu wamependekeza, tuone kama tunaweza tukakubaliana ama kuafikiana.
Tumefika katika mazoezi ya Dodoma Jiji na kuzungumza na kocha msaidizi Kasim Diogope ambaye anasema usajili wa Sey na wachezaji wengine ni sehemu ya kikosi ambacho kitacheza katika michezo wanaokabiliana nao hivi karibuni.
Tulihitaji center forward ambaye mwenye uwezo lakini pia mwenye uzoefu wa ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mtu ambaye tumempata Steven Sey, mmoja wa wachezaji wazuri sana na ni mzuri sana kwenye kutumia nafasi. Kwa hiyo moja ya changamoto katika timu yetu tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo imani yangu kwa yeye alivyokuja na watu ambao atakaowakuta, kwa hiyo kuna kitu ambacho atakuja kuleta.
Tajiri hawa wa Zabibu pia wanaendelea na maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Geita Gold utakaochezwa tarehe 14 huko mkoani Geita.
Sisi kama Dodoma tunaheshimu Geita. Geita moja ya timu nzuri, ina wachezaji wengi wazuri na wachezaji ambao wamecheza kwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi kwetu kwa upande wa maandalizi yako vizuri, subiria muda ufike kwenda kuwakabili Geita.
Usajili wa Sey unakuwa ni wa pili kufanywa na Dodoma Jiji tangu kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya KMC imeendelea kufanya usajili kimya kimya kama ilivyo kawaida yao, ambapo nyota wapya waliosajiliwa katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili wanatarajia kuonekana kwenye mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar utakaopigwa Januari 13. Ofisa habari wa KMC Christina Mwagala amesema wao sio kama klabu nyingine ambazo zikitaka kufanya usajili lazima zianze kutangaza, kitu ambacho kwao sio utaratibu wao.
Watu msikariri kwamba dirisha la usajili linapofunguliwa kwa hiyo ni lazima watu wasajili. Dirisha la usajili halifunguliwi ili kila timu isajili, lakini huwa linafunguliwa kwa kuipa room kila klabu kwamba kama watakuwa na uhitaji wa kufanya usajili au kufanya maboresho kulingana na changamoto ambao wanaiona, sasa ni muda wao wa kwenda kufanya. Ndio maana kuna dirisha kubwa na dirisha dogo. Lakini sasa sisi tumekariri kwamba dirisha la usajili litakapofunguliwa ni lazima sasa muwaone KMC wanazurura mitandaoni kusema kwamba wamesajili, wamefanya nini. Sisi hichi kitu niwaambie wana Kinondoni na Watanzania, timu nyingine zituige sisi, kwa sababu usajili sio kama nguo ya sikukuu. Na sisi kwa sababu tumekuwa yani ni timu ambayo tuna muda wa miaka 5 kwenye ligi, Lakini tumekuwa machua kuliko hata zile timu ambazo tumezikuta. Kwa sababu wewe uzungumze, yule apige kelele, yule mwingine apige kelele, tayari tunapoteza ule uhalisia wa maana halisi ya usajili. Kwa hiyo sisi sio lazima tusajili kwa kupiga makelele. After all tumefanya usajili, lakini wachezaji ambao tumewasajili mtaanza kuwaona kuanzia tarehe 13 kwenye mechi yetu dhidi ya Mtibwa.
Mwingine Christina Magala amesema wachezaji wao wameendelea kurejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara watakaocheza siku ya Ijumaa dhidi ya Mtibwa Sugar.
Timu tuliwapa mapumziko na wachezaji walianza kurudi kambini kuanzia Jumamosi, Jumapili mpaka jana Jumatatu. Mpaka jana wachezaji ambao walikuwa hawajarejea walikuwa ni watano. Alikuwa ni Mateo, Ibrahim Ame, Ismail Gambo, Sadala Lipangile pamoja na Steven Zinga Masabo. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni wachezaji wawili ambao hawajarudi, ambao ni Mateo Anthony pamoja na Steven Zinga Masabo. Lakini the rest wote wako vizuri na wamerejea kwa sababu ni kitu ambacho tunakwenda kufanya kwa sasa. Ukiangalia ligi ilisimama kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi na ligi inakwenda kurejea tarehe 13 ambayo sisi KMC tutakuwa uwanjani dhidi ya Mtibwa na ni mechi ambayo tutakwenda kucheza ugenini. Kwa hiyo kwa siku hizi watu wote ambao wamefika, timu inaendelea na program, lakini pia na kocha mkuu Thierry Hitimana ambaye pia hakuwepo na timu. Ukiangalia katika mechi dhidi ya IF alisimama kocha msaidizi Amadi Ali ambaye ndiye alitoka na timu, na yeye alikuwa amepata changamoto ya msiba wa kaka yake. Kwa hiyo na yeye alirejea Jumamosi, kwa hiyo amekuwa na timu kwa maana ya kujiandaa na mechi dhidi ya Mtibwa.
Tuligeukie sasa soka la wanawake. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu ya wanawake Tanzania Bara Simba Queens wamefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Samora mjini Iringa tayari kwa mchezo wao dhidi ya Mkwawa Queens. Tuungane na Joseph Mpangala ambaye anakuja na taarifa zaidi.
Akiongea mara baada ya kumalizika kwa mazoezi, kocha mkuu wa timu ya Simba Queens Charles Lukula amesema ligi imeendelea kuwa ngumu na mchezo wa kesho ni mchezaji mmoja pekee ndio ni majeruhi na wanaamini wataondoka na alama tatu katika uwanja wa Samora.
Ukikuwa mabingwa kila mtu anakuja kufata wewe. Tena wewe ukifikiri wewe iko juu unapoteza mpira. Lakini tumejaribu kubadilisha mpira, labda kupoteza hiyo mechi ya kwanza. Sasa hivyo naona kila mchezaji amebadilika, wanajua sasa ligi ni ngumu, kila timu unacheza ni ngumu, hamna timu ndogo kwa ligi hii. Kwa hivyo kesho attitude ikiwa nzuri, tunaomba Mungu tupate 3 points, itakuwa vizuri kwetu.
Gelo Ayona ni nahodha wa timu ya Simba Queens, anasema watafata maelekezo ya kocha ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya Mkwawa Queens.
Labda nizungumzie kwa mchezo wa kesho, tumejiandaa vizuri, tutafata maelekezo aliyotupa mwalimu wetu ili tuweze kupata pointi tatu muhimu. Ubingwa siwezi kuongelea kwa sasa hivi kwa sababu ndo kwanza tupo mechi ya 5, kwa hiyo ligi ikiisha ndo tutajua mbivu na mbichi.
Timu ya Mkwawa Queens ya mkoani Iringa ambao ni wenyeji hapo kesho inashika nafasi ya pili kutoka mwisho ikiwa na alama 1, huku timu ya Simba ikishika nafasi ya 4 na ikiwa na alama 7 katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake, na timu zote mbili zinakwenda kucheza mchezo wa 5. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Tuelekee sasa katika mchezo wa vitasa ambapo mchezo wa masumbu unaendelea kukua kwa kasi hapa nchini, ambapo kwa sasa mchezo huo umefika hatua ya kuchezwa kila mahali ikiwemo mijini na vijijini, ambapo vijana wengi wamekuwa na ndoto za kuwa mabondia wakubwa. Mwenzetu Kakuru Msimu ametembelea wilayani Chunya mkoani Mbeya na kukutana na baadhi ya mabondia ambao wanaamini siku moja watakuwa mabondia wakubwa hapa nchini.
Kadri siku zinavyosonga mbele ndivyo mchezo wa ngumi unavyozidi kuwavutia watu wengi, wakiwemo vijana ambao kwa sasa wameuona kama ajira ya kudumu ikilinganishwa na michezo mingine ikiwemo soka. Katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, mchezo huo sasa unazidi kushika kasi kufuatia vijana kujitokeza na kutaka kushiriki kwenye michezo ya kawaida ili kujiweka sawa kimwili, achilia mbali masuala ya kipato. Abedi Zugo, mzaliwa wa Dar es Salaam, ni bondia chipukizi mwenye uzito wa kati na ni miongoni mwa vijana walioamua kujikita kwenye mchezo huo, akifundisha vijana wenzake katika mji wa Matundasi wilayani Chunya.
Sifa za pekee zinaelekezwa kwa kijana Zugo, akitajwa kusaidia kupunguza vitendo vya uhalifu na wizi hasa kwa vijana ambao sasa wameonekana kuuchangamkia mchezo huo.
Hapa Matundasi napiga bodaboda. Kwa mchezo wa ngumi mimi nimeupokea na nimeupenda kwa sababu ni furaha kubwa kwa kuleta hapa Matundasi. Tumefurahi sana kwa kweli, tumefurahi sana kwa sababu tunaona watu wengi wakiwa wanapigana huko mbele akina Mwankinyo huko. Tunapoona kwa mfano kama hivi kwa tunajua tu mchezo utafika mbali zaidi kwa kata yetu ya Matundasi, mtatubeba kwa kweli katika wilaya yetu ya Chunya. Kwa hiyo tumefurahi sana ujio wenu.
Lakini pia huu mchezo tumeupokea japokuwa haukuwepo, lakini tunamshukuru Mungu. Tunapenda kusema kwamba Abedi Zugo tunamkaribisha katika Matundasi kwa sababu ni kipindi kirefu sana tumekuwa hatuna mapambano hapa katikati. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hili. Mungu aendelee kumbariki, lakini pia kuinua vipaji vyetu. Mungu tunamshukuru kwa sababu anaweza akatuwezesha kwa hili hapa.
Kweli toka amefika kijana hapa Matundasi naona kama yuko vizuri sana. Kwanza alifika akafundisha fundisha vijana, naona nao wako vizuri, wanaenda vizuri, wanakomaa. Kwa kweli tunamuona yuko vizuri sana. Tunaomba aendelee na kufundisha pia na vijana waendelee kama wanavyofanya. Kwa kweli mtoto wetu yuko vizuri sana.
Zugo anasema ngumi ni mchezo anaoupenda kwa dhati na anaamini ipo siku atafanikiwa kwa kuwa sasa anatumia nguvu kubwa kuhakikisha mchezo huo unafahamika. Lakini anaonya kwamba mchezo wa ngumi sio kwa ajili ya kufanya uhalifu bali ni ajira kama zilivyo ajira nyingine.
Mimi ni bondia Dar es Salaam, lakini hapa nilipo ni Chunya. Nimekuja kuanza mazoezi Chunya, lakini nimepata support kubwa sana na mwamko mkubwa sana. Kama unavyoona hapa vipaji vyote hivi, vyote vimetokea Matundasi hapa hapa Chunya. Tunaomba Azam kutokana na mwamko huu uliopo na watu wanasupport kwa hali ya juu sana. Tunaomba Azam kwamba baada ya Arusha mje kwa mechi hapa mjini Mbeya, lakini mje mfanyie hapa hapa Matundasi Chunya. Kwa sababu hapa kuna support kubwa sana na mabondia mnaona wote hapa wametokea hapa mjini Chunya Matundasi. Vijana wote wanafanya mazoezi ya sio sababu ya kukaba au kupiga au kufanya nini. Hawa tumewahamasisha na tumehamasishana kama vijana kwamba tuache uhuni, tuache vitu ambavyo vina manufaa. Ule muda wa kwenda kuvuta bangi na kufanya mambo mengine, bora tukae gym tufanye mazoezi. Na kama unavyoona mwamko ni mkubwa sana, watu wameitikia, na kama unavyoona kote hapa watu wamejaa sana hapa, umeona.
Mwaka 2023 ni mwaka wa vitendo kwa Zugo, ambaye anaeleza kuwa malengo yake ni kuhakikisha mchezo huo unafahamika kwa wadau wilayani Chunya. Katika kuhakikisha mchezo huo unakuza vipaji, Zugo ameamua kufanya matamasha ya usiku akiwashirikisha vijana chipukizi ili kufahamu vyema sheria za mchezo wa ngumi.
Tamati ya Mshikemshike Viwanjani, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.